Nani? Ni mapepo ndio yanayojibu. Sema tena amina. Yanashika maombi yako uliyoomba, wanakuja kuyatimiza. Na wewe malaika ni watumishi wako. Sema tena amen. Unaweza uchukue fimbo uanze kupiga kwenye kiuno. Piga! Unashangaa huyo mtu anaamka yuko hivi. Halafu huyo mtu anakuja kwako aone kama ni wewe kweli. Sema tena amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana umeona huyo dada, wale nyuki walipokufa, mzee akaja ampe pole, akasema na mimi nimeng'atwa na nyuki. Natangaza watajisalimisha kwao kwa jina la Yesu. Nasema watajisalimisha kwa jina la Yesu. Nasema watajisalimisha, sema amina. Ndio, unasema utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja vunja kama chombo cha mfinyanzi. Inua mikono yako juu tena, sema Bwana Yesu, mchana wa leo yeyote anayenifuatilia kupitia ndoto, nimeshika fimbo sawa sawa na neno lako la Zaburi 2:9, ninawaponda kwa fimbo ya chuma, nawaponda kwa fimbo ya chuma, wavunjike kwa jina la Yesu. Ninawapiga tena kwa jina la Yesu. Karabasata ya mama. Ndio maana unapochukua hatua kuna kitu kinafanyika. Sema tena amen. Sasa wewe nenda ufanye kwa vitendo kabisa. Tengeneza mtu, piga. Ni kama unajifanyisha hivi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinafanyika. Sema tena amen. Kama kwenye mizimu, kule kwenu kwenye mizimu, kama haupo, wanatengeneza kamdoli kasura yako, wanasema huyu ni fulani yuko Gongo la Mboto. Na hiyo kwenye kikao yupo huyo hapa. Kwani hujaona watu wakienda kuchota maji kwenye foleni anaweka jiwe? Maana yake yuko pale. Ameweka jiwe. Jamani, mimi niko hapa. Maana lile jiwe ni yeye. Sema tena amen. Amepanga nini? Amepanga foleni. Au angalia hii dari hapa. Maana yake huyu hapa mtu yuko hapa. Sema tena amen. Akiwa anasema kuna mtu hapo. Yuko hapa. Mbona hatumuoni mtu? Wewe huoni hapo? Maana yake kuna alama iko hapo. Na wewe unaweza umweke huyu hapa. Unamuona, unaanza kupiga fimbo ya chuma. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amina. Ombi lingine hatari. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 3:5. Imalizie kwanza hapo kwenye hiyo ombi ya pili. Anasemaje? Wafalme wa Kwanza 3 na mstari wa 5 kwenye fimbo ya chuma.
Wafalme wa Kwanza 3:5 nasema, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Omba utakalo nikupe.
Nikupe.
Luka 15 hapo.
Luka 15.
Hapo hapo nenda 15.
15 Biblia inasema, naye Sulemani akaamka na kumbe ni ndoto.
Wakati ameota hiyo ndoto akaambiwa omba utakalo nikupe, baadaye aliamka akasema kumbe ni nini?
Ni ndoto.
Kumbe ni nini?
Ni ndoto.
Ndio maana ndoto, ukiota ndoto na ujumbe ndani, Mungu anataka aone huyu mtu ameelewa, amechukua hatua gani. Huyu jamaa alipoambiwa omba utakalo nikupe, akaomba hekima. Alipoamka mstari wa 15 anasemaje mtu wa Mungu?
Naye Sulemani akaamka na kumbe ni ndoto.
Ni ndoto.
Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa,
Akatoa sadaka za kuteketezwa
akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote.
na sadaka za amani. Ishia tu hapo. Unaona, alipoota hiyo ndoto haikuishia hapo. Ili Mungu aone ameelewa, jamaa akatoa sadaka za amani. Sema tena amen. Ndio maana wakati mwingine unapoota ndoto, chukua hatua, Mungu aone umeelewa. Huyu kweli ameelewa na kile ambacho nimemsemesha kwenye ndoto. Sema tena amen. Sema tena amina. Chukua hatua ili Mungu aone kweli huyu mtu amechukua hatua stahiki.
Siku moja nikaota ndoto dada mmoja anapita kwenye daraja. Anapita kwenye ndoto hapo, namuona chini ya daraja anapita. Wakati anapita akatokea mwingine kijana nyuma yake anamfuata nyuma nyuma. Nikaambiwa huyo kijana anaitwa Hamisi kwenye ndoto. Anaenda tu, anamfuata yule dada. Asubuhi kulipokucha nikawaza ile ndoto, nikatafakari. Lazima uwe unajipa muda utafakari ndoto ulizoziota, kuna nini ndani yake. Wakati nikitafakari nikaambiwa Hamisi sio mtu mzuri. Sema amen. Halafu nikaiombea, nikamwombea yule dada kisimpate. Nikasema amina. Baadaye saa 6 nikasikia msukumo, mpigie yule dada, mpigie. Baadaye nikampigia, nikamuuliza, alikuwa anaitwa Judith Mwakagiri. Nikampigia, halo, habari ya uzima dada? Kwema. Unaendeleaje? Salama. Nikamuuliza, Hamisi unamjua? Akasema wala simjui. Hamisi? Hapana mchungaji. Nikashangaa, nini tena hii? Au zilikuwa akili zangu? Umsukumo wote wa nini? Nikasema sawa mtumishi, kama umjui. Nikaendelea. Zikapita, ikapita wiki nzima. Wiki ilipopita tu yule dada akanipigia simu. Tena yuko anahema kweli kweli. Unajua kuhema? Hey. Unajua ilitokea nini? Yeye alikuwa anafanya kazi uwanja wa ndege. Sasa mfanyakazi mwenzao akawa anaumwa. Wakasema tumpeleke kanisani kwa sababu Yesu ameokoka, anajua ugonjwa huu akiombewa tunapona. Akasema rafiki yangu, twende kupeleke kanisani la karibu na hapa, utaombewa utapona. Akampeleka. Yeye akakaa kama hapo anamsubiria rafiki yake aombewe hapo afunguliwe, alafu afanyeje? Warudi kazini. Mchungaji huyu wakati akimwombea huyo dada akafunua, akaambiwa kuna mtu anaitwa Hamisi. Akamwambia dada, njoo wewe, kuna mtu anaitwa Hamisi amepanga kitu kibaya sana kwako. Sema tena amen. Kibaya mno. Na huyo Hamisi mnafanya kazi pamoja, ndio akili ikafunguka. Na akaambiwa kuna mchungaji alikuambia habari za Hamisi, nenda kwake haraka, ana majibu yako. Unaona tofauti ziko hapo. Mchungaji yeye aliambiwa yani wazi wazi kabisa. Ndio maana kuna wengine hapa bado tunajitafuta, kweli sio kweli? Yani bado zinakuja kama nyota nyota. Unaona kama nyota nyota hivi. Sema tena amen. Bwana kuonyeshe wazi wazi kwa jina la Yesu. Nasema kuonyeshe wazi wazi kwa jina la Yesu. Wengine tayari mna uwezo wa kung'amua, wengine bado kabisa. Ndio maana kwenye mtoko na Roho Mtakatifu Bwana atafungua macho ya watu. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndio maana lazima uwe na kifua. Mwingine hana kifua, mwingine hataki kusikia hata maelekezo. Wengine hata ukiota ndoto rafiki yako amekufa, usiende mwambie I say nimeota umekufa, atakufa hapo hapo. Sikiliza kwanza maelekezo, umwambie au usimwambie. Mengine umeambiwa tu wewe. Yule binti akaja analia, mchungaji uko wapi? Nikamwambia niko mbali. Bwana huko huko nakuja. Unajua niko wapi? Ameambiwa ana nini? Majibu yapo. Akasema mimi nakusubiri hata saa 5 usiku. Kuna nini? Wakati mimi nishasahau. Ndio akaja tukaomba, ilikuwa ni hatari sana. Kumbe kule ofisini huyo kijana kila akienda kupata msosi anamletea tu vitu. Nyie mnaopenda pochopocho. Analetewa kula rafiki yangu. Anakula tu vitamu. Kumbe vimevuviwa. Sasa hii ni kwa wale wanaopenda kula kula. Wapo hapa wapo? Hapa wapo. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Wanaopenda kula, penda misosi. Wanapenda kuletewa. Hiyo ni hatari. Sema tena amen. Nyosha mikono sema ee Bwana Yesu, unisaidie. Mwanzo 31:29. Awakemee
Mwanzo 31:29. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara,
Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara. Adui anasema huyo.
lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia,
Lakini Mungu wa baba yako usiku huu amefanyaje? Amemwambiaje?
akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la.
Shari.
Unaona, anasema neno la heri wala la shari. Nilikwambia hivi, mchawi akikwambia umependeza, jamani umependeza wewe, moyoni anasema kuanzia leo ufifie, yani ukataliwe kuanzia leo, ndio tafasiri yake. Unaona, anasema usimwambie neno la heri wala la shari. Akikwambia duka lako limependeza jamani, ubarikiwe. Yaani anasema duka lako kuanzia leo asionekane mteja tena, lififie. Ndio maana anasema usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Mungu akamwambia huyo nani? Labani, usimwambie. Endelea, anasemaje?
Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako, mbona basi umeiba miungu yangu?
Anasema mbona basi sikiliza, ondoka na hizo mali zako, ila nipe vinyago vyangu. Anataka vinyago. Sema amen.
Amen.
Vinyago vyenyewe aliyeviiba ni nani huyo?
Yeah.
Raheli ameiba nini? Tena Raheli mwenyewe ndiye aliyependwa sana na nani? Yakobo. Halafu ameiba vinyago. Ndio maana kuna mtu anaweza akawa ni mzuri lakini ana tabia mbaya, anaiba vinyago. Inua mikono yako sema, Bwana Yesu, mabinti zetu Mungu awape neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu hawaoi sura, wanaoa tabia. Kweli sio kweli? Tabia njema. Uje kwenda kwenye harusi, kwenye ukumbi watu wamejaa, halafu kule mbele anayeolewa na anayeoa vitu viwili to. Jamani, hiyo kwani uongo? Mpaka mabinti wengine mpaka wanajaribiwa, wanaenda toilet wanajiangalia, hivi jamani mimi na kasoro gani na yule anayeolewa yule? Sema tena hivi. Hawaoi sura, wanaoa nini? Tabia. Kuna binti mmoja alikuwa ni mzuri. Ai. Binti yote tena ndugu yetu kabisa, lakini mwizi. Yaani ukizubaa kidogo tu zishaondoka. Yaani mpaka nguo nazo anaiba. Asi maajabu haya. Sasa mbaya zaidi kwao kila kitu kipo. Najiuliza umekosa nini sasa? Hapana, ni roho hiyo. Mwizi. Ukizubaa kidogo ushapakuliwa. Sema hivi. Yaani mpaka viatu umevua kidogo tu umegeuka hivi. Unageuka hamna. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Yesu awakemee katika jina la Yesu. Kila neno nililotamkiwa la shari, la heri halitafanikiwa katika jina la Yesu. Kila neno aliyetamkiwa mtoto wangu halitafanikiwa katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, glory. Ongeza tena makofi. Huyu dada ameiba vinyago bwana, na vile vinyago akavificha ndani kabisa. Sema amen. Akafunika akakaa. Sasa wanatafuta hivyo vinyago viko wapi? Anapekua kwenye mizigo ya Yakobo, hamna vinyago. Bwana Labani, vinyago hamna bwana. Vinyago nilivyoviweka vimechukuliwa. Kumbe Lecho ameiba nini? Vinyago kaondoka navyo. Halafu amevificha ndani kabisa kwa siri. Halafu amekaa, amefunika, ana lingoli kubwa hivi. Ona mambo amefunika.
Alafu unamwambia simama, naambia hapana, nipo kwenye nini? Kwenye nyakati za wanawake. Kumbe ameficha nini? Vinyago. Ameficha tabia mbaya. Na ndio maana tabia yote mbaya ukiificha na kuhakikishia haitakaiondoke. Ila ukiweka wazi itaondoka. Sema tena amen. Na tabia yote ili iondoke, kama umeiba, kubali nimeiba. Kwa kweli nimeiba, mnisamehe. Kwa kweli nimekosea, mnisamehe jamani. Ndio maana mtu yeyote anayeomba msamaha, huyo mbinguni lazima aende. Sema amen. Msamaha. Ana moyo uliobondeka huyu. Kuna mtu ni kauzu zaidi ya dagaa, au msamaha. Utasikia umeniona? Una ushahidi? Ushahidi wa nini? Si umeiba? Sema tena amen. Watoto wetu akiiba, ukimpa nafasi ajitetee, hutampiga tena. Huwezi kumpiga tena. Wengine nakwambia anajua kujieleza, utabaki unacheka tu. Sema amen. Inua mikono yako juu tena, sema ee Bwana Yesu, nipe neema, nisaidie tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ombi lingine la tano, sio? Batilisha kila shauri, kila mashauri yaliyopangwa, yaliyopangwa juu yako. Kila mashauri. Mashauri ni hali ya mapatano ya pamoja. Huyu mtu tummalize.
Fanyeni shauri pamoja,
Fanyeni shauri pamoja,
nalo litabatilika.
Na wahakikishia litafanyaje? Litabatilika. Ni maombi yangu kila shauri walilopanga kwako libatilike leo katika jina la Yesu.
Amen.
Sema libatilike. Kubatilika maana yake halifanikiwi tena. Sema tena amen. Halifanikiwi tena. Na mimi nataka nikwambie, walipanga usipate watoto, utapata watoto. Walipanga hutaolewa, utaolewa. Walipanga hutaoa, utaoa. Sema tena amen. Tena natangaza kuanzia sasa, wengine mwaka huu tayari mambo yataanza. Sema tena amen. Ninaondoa kile kiambaza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shout say hallelujah. Hilo ni tangazo. Sema tena amen. Kiambaza lazima kiondoke. Fanyeni shauri pamoja. Hey, endelea mtu wa Mungu ulipoishia.
Semeni neno lakini halitasimama.
Subiri kidogo. Anasema semeni neno. Haitafanyaje?
Halitasimama.
Semeni neno. Ndio maana usicheze na neno. Sema tena amen.
Amen.
Neno, unaweza utamkiwe neno. Neno ni roho. Neno huwa kuna nguvu nyuma ya neno. Umetamkiwa nini? Umejitamkia nini? Na neno unapolitamka mara nyingi, lile neno linaumba kitu. Kama huamini, kaulize watu wanandoa, wanasema mimi kuna siku nitakuacha wewe. Nitakuacha wewe. Alisema mara tatu, mara nne, mara tano, lile neno linaumbika. Utashangaa kuna siku usioidhani hayupo, ashaondoka. Halafu ameenda nyumbani anajiuliza, hivi kwa nini nimeondoka? Na akili kweli nini? Ulitamka neno na lile neno lilifuatana na roho nyuma yake. Yesu anawaambia wanafunzi, lile neno ni roho. Sema tena amen. Tena ni uzima. Neno anasema tamkeni neno, hilo neno halitasimama. Na mimi natangaza mchana wa leo, kila neno uliotamkiwa halitafanikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Umetamkiwa neno gani? Wazazi wako walitamkiwa neno gani kuhusu wewe? Unajua kuna vitu unapitia sio ya kwako, ni wazazi wako. Maana wazazi wako walitamkiwa hivi, tutaona kama watoto wako wataolewa. Wakaenda wakafunga, wakatoa sadaka za mbuzi, za ng'ombe. Unashangaa mwanao haolewi. Tena akija mtu anafukuza mwenyewe. Usinibabaishe, watakuja wengine.
Akiondoka unabaki unajuta, Mungu wangu, kumbe kuna neno lilitamkwa. Leo hii hilo neno kwa damu ya Yesu inafutwa. Sema amen. Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu. Imeandikwa Kolosai sura ya 2 na mstari wa 14, akiisha kuifuta ile hati ya mashtaka iliyokuwa inanihukumu, akaifanya kuwa mkongo, akaigongomea pale msalabani. Ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Neno anasema halitasimama. Sema tena. Kumbe neno likisimama kuna matokeo mabaya utayapata. Hilo neno lililotamkwa na adui yako. Sema tena amen. Sema tena amen. Na ndio maana huwa tunasema pia unaposoma neno la Mungu ilisome pia kwa ufahamu, maana nyuma yake kuna roho. Ndio maana kuna roho gani kwenye hilo neno? Ni neno lipi? Sema amina. Sema tena amen. Hata unapoimba miziki ya kidunia, mwingine mpaka anasema hivi, mchungaji, huu muziki hauna maneno mabaya. Sawa, hauna maneno mabaya. Nani anauimba? Nyuma yake kuna nini? Nani anampa nguvu kuimba huo wimbo? Sema tena amen. Kwa mantikio, unaposhangilia unashangilia yule aliyempa uwezo wa kuimba ule wimbo. Sema amen. Ni kama hapa unapoona tunaomba, aidha unapokea uponyaji, unaposhangilia unishangilii mimi, unamshangilia nani? Unamshangilia Mungu. Sema amina. Vile vile unaposhangilia ile miziki ya kidunia, unashangilia ile nguvu iliyompatia huyo mtu kuimba. Sema tena amen. Muulize mwenzako, unashangiliaga nini? Unashangiliaga nini? Ni kitu gani kinakupotezea muda mwingi sana? Wengine hapa ni mpira, kweli sio kweli? Yaani mpira umechukua nafasi ya Yesu. Bali kweli sio kweli? Ukitaka ugombane na watu tena wakuue na kukua kabisa, wacheze Simba na Yanga, ukumbi umejaa kama hivi, wanacheza Simba na Yanga, alafu uende pale kwenye switch uzime, useme jamani, sikilizeni kwanza neno. Vipi hapo? Unaweza upige picha ni jinsi gani ambavyo yani mpira umechukua nafasi kubwa sana. Ndio maana Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya nani, hamtauingia. Na nikwambie ukweli, mpira ukianza kuangalia mwezi tu, hata mwezi ni mwingi, wiki moja ukazane kuangalia, umeondoka. Na kadri unavyozidi kuangalia ndivyo unavyozidi kupanda kiwango. Ile nguvu iliyo juu, iliyo nyuma mpira yenyewe itakwambia lazima ujue wachezaji wote. Sema amen. Wote wajue, uwafuatilie wote. Utaanza kuwafuatilia. Nakwambia utaanza kuwafuatilia wote. Yaani kama kuna mpira utashangaa mtu yuko hivi. Aise, wapi wewe? Mpira bwana. Hana habari na chochote mpira. Nimeshuhudia watu wanafunga biashara, wanaenda wapi? Kwenye mpira. Anaacha biashara, hakuna muuzaji. Yaani anasema kama ni kuimba, imba tu, mpira kwanza. Hebu jiulize, unafikiri kuna nguvu kiasi gani nyuma ya huo mpira? Yaani unaenda jamani, muuzaji hayupo. Yuko wapi? Pale kwenye mpira pale, mwite. Mwite. Na nikuhakikishie, hata ukimuita kuna mteja anasema aya, ananiharibia huyu. Kuna nguvu nyuma ya kile unachokipenda. Ndio maana wengine mpaka wanazimia. Wanazimia kabisa. Wanazimia. Wengine mpaka wanachuki. Sasa mbaya zaidi ukute kwenye nyumba baba Yanga, mama Simba. Ai, ai, ai.
Na nikwambie ukweli, kama ndani kuna Yanga na Simba, sema tena amen. Kama mna watoto wanne, wawili watakuwa Yanga, wengine nini? Simba. Utakuwa na timu mbili mle ndani. Hizo zote nini? Hizo ni roho. Mimi nakwambia kweli, hiyo ni roho kabisa. Kama ulikuwa hujui. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kila roho iliyo nyuma ya neno, iliyo nyuma ya kitu ambayo haitokani na mapenzi ya Bwana, ninaikataa, ninaipinga katika jina la Yesu. Hujawahi kuona watu wanacheza mpira, unashangaa umesimama unaangalia, anapofunga goli jamaa anaangalia tu, anapiga teke pa, anampiga mtu hapo. Ashampiga mtu. Mizuka ile. La sita, futa kila ndoto za mauti ya chochote. Futa kila ndoto za mauti ya chochote kwa damu ya Yesu. Futa agano la siri, batilisha. Maana ndoto ni mlango wa kimaagano. Ndoto ni mlango wa kimaagano. Futa kila ndoto za mauti ya chochote. Kuna mauti ya nini? Kuna mauti ya biashara, mauti ya afya, mauti ya ndoa, mauti ya mahusiano. Utanisomea kitabu kile cha Isaya 28:18. Anza kufuta hizo mauti. Wengine mpaka umejiwazia bora ufe, huoni tena furaha ya kuishi. Wakati unajiwazia mpaka unajitamkia, hiyo ni roho. Maanake kuna siku yafaa itokee, kwa sababu kitu hakitokei mpaka ukitamke tamke, ukiseme seme. Hata kizuri anza kukisema. Sema tena amen.
Amen.
Anasemaje mtu wa Mungu Isaya hiyo?
Isaya 28:18. Na agano lenu mliloagana na mauti
Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika.
litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu
Tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu yatafanyaje?
hayatasimama.
Hayatasimama.
Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo.
Anasema pigo lifurikalo litakapokuja ndipo litawapata ninyi. Sema amen. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kila mapatano waliopatana na mauti hayatafanikiwa. Kila mapatano waliopatana na kuzimu juu yangu hayatasimama katika jina la Yesu. Mwezi huu wa pili ni mwezi wa ushindi kwangu katika jina la Yesu. Ni mwezi wa baraka kwangu katika jina la Yesu. Mwezi huu dhoruba imetulia, dhoruba imetulia, mahangaiko yametulia. Pigia Yesu makofi, glory. Sikia, mwezi wa pili natangaza dhoruba imenyamaza kwa jina la Yesu. Yale mahangaiko yamekwisha kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, anasema safina imetua mlima gani ule? Mlima gani? Mlima Ararati. Sema amen. Yaani safina imetua mlima, na mimi natangaza safina yako tayari imetua mlima Ararati. Sema tena amen. Yaani tayari imetulia. Sema amina kwa Bwana. Mwezi huu hayatasimama. Lazima uombe maombi hayo, na unapoomba omba kupitia neno. Sema tena amina. Usiombe maneno matupu. Wanasema mkono mtupu haufanyeje? Acha maneno, lete kitu. Sema amina. Maombi pia bila neno ni kama upepo. Sema amina. Omba kwa neno uone matokeo. Yesu mwenyewe anajaribiwa, anaambiwa kama ni mwana wa Mungu jitupe, malaika atakudaka. Alisemaje? Alisema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu. Unaona? Imeandikwa.
Wewe unaomba, unaombaje ndugu? Sema tena amen. Anaambiwa geuza hilo jiwe liwe mkate upate kula. Maana alikuwa ameshika jiwe. Akasema geuza jiwe hilo liwe mkate maana una njaa. Akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila nini? Kila neno litokalo kwa Bwana. Imeandikwa. Mwambie mwenzako jifunze kusema imeandikwa. Mwambie jifunze kusema imeandikwa. Unaonaje? Angalia kama huyo dada anasema nikasoma kitabu cha Isaya 8:10. Hey. Anasema hata msemeje litabatilika, shauri lenu litaharibika, halitasimama. Akasoma hilo neno, maana hilo neno lilikamata likawa msaada kwake. Jifunze kusoma neno. Sema tena amen. Sema tena amina. Hey, tumia neno. Tafuta mahali palipoandikwa hicho unachokipitia, utashinda tu. Sema tena amen. Ombi lingine la ngapi? Ombi lingine la saba. La saba. Hatari. Nimeandika nimesema mkuu ateswe na mengi katika ndoto kwa ajili yako. Mkuu, mtu mkuu sasa ni mtu anaweza kuwa mtu mkuu, mkubwa, mtu mwenye uwezo. Ateswe na mengi kwa ajili yako wewe. Asipate usingizi kwa ajili yako wewe. Sema amina. Sema tena amen. Sema tena amina. Mathayo 27:17 nisomee mtu wa Mungu. Ateswe na mengi kwa ajili yako. Ateswe. Anasemaje Mathayo?
Mathayo 27:17. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi?
Mnataka niwafungulie yupi?
Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo?
Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Nani niwafungulie mtese?
Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husda.
Kwa husda, wamemtoa kwa husda.
Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki.
Ndiyo. Ndiyo. Mkewe alifanyaje?
Mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia,
Mkewe alimpelekea ujumbe kumwambia
usiwe na neno na yule mwenye haki,
usiwe na neno na yule Yesu mwenye nini?
mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi ndoto kwa ajili yake.
Kwa sababu usiku nimeteswa na mengi kwa ajili yake huyo Yesu. Usiwe na neno. Sema tena amen.
Amen.
Unajua anayesema hapa ni nani? Anayesema hapa ni mke wa nani? Wa Herode. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kwa sababu hakuna mwingine angeweza kumsogelea huyu Herode anayefanya maamuzi. Ndio maana ukitaka kumpata waziri wa fedha, ndugu, ukimpata mke wake, umempata hujampata? Umempata kirahisi, tusema amen. Sema tena amina. Umempata kirahisi. Anasema I say, mwambie Herode, mume wangu usiwe na neno la shari kwa huyu, maana usiku nimeteswa na mengi. Ni maombi yangu mchana wa leo, wakuu wateswe na mengi kwa ajili yako. Nasema wateswe na mengi kwa ajili yako. Aliyeshika baraka zako asipate usingizi kwa ajili yako. Aliyeshika majibu yako asipate usingizi kwa ajili yako. Aliyeshika majibu yako ayaachilie kwa jina la Yesu. Usiku wa leo asipate usingizi kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi, glory. Yeah. Ombi lingine la ngapi? La 8. Adui zako waote ndoto Mungu akiwatia mikononi mwako. Hii nayo kali. Yaani adui zako waote ndoto Mungu akiwatia mikononi mwako wewe. Sasa hii tafasiri yake ni kwamba adui zako watajua kwamba huyu jamaa ameshatushinda, halafu wataachana na wewe. Sema amen.
Sema tena amina. Inua mikono, sema waote ndoto. Sema tena waote ndoto. Nisomee Waamuzi 7:9. Waamuzi sura ya 7 na mstari wa 9. Nataka tumalize, muda wetu umeisha.
Waamuzi 7:9 inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia,
Ikawa usiku huo Bwana akamwambia,
ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako.
shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako.
Lakini ukiogopa kushuka,
Ukiogopa kushuka,
shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini,
shuka pamoja na Pura mtumishi wangu,
nawe utasikia wanayoyasema.
utasikia wanaoyasema.
Na baada ya hayo mikono yako itatiwa nguvu,
Na baada ya hayo, utakaposikia adui zako wanaoyasema, wanayoongea, mikono yako mtumishi wangu wewe itatiwa nguvu.
ushuke kambini.
Ushuke kambini sasa.
Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake
Gideoni akashuka pamoja na Pura mtumishi wake
hata kufikiria mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa.
hata kufikiria mwisho.
Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni,
Walikuwa wametua bondeni.
mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi.
Walikuwa hawana hesabu.
Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto, akasema,
Huyo mtu sasa alikuwa anamhadisia mwenzake ndoto akisema,
tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. 14. Mwenzake akamjibu akasema,
Mwenzake akamjibu akasema kuhusu ndoto.
habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni
Halafu Gideoni mwenyewe yuko pembeni ya hema anasikiliza usiku huu.
mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake.
Amewatia mikononi wa Midiani wote. Sema tena. Malizia.
Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu.
Sema tena amen. Unaona, pamoja na kuwa Bwana ametia mikononi mwao, bado anasema inukeni sasa tukapambane. Mungu ameshatushindia. Ushindi hautokei hivi hivi. Adui zangu waote ndoto. Adui zangu waote ndoto, akiwatia mikononi mwangu katika jina la Yesu. Waote ndoto akipigwa katika jina la Yesu. Tena ikiwezekana wakati wanapigwa na sura yako pembeni ionekane, ili waseme kumbe huyu hataki kuguswa. Sema tena. Sema tena amina. Yaani wanapopigwa unakaa pembeni. Alafu sema akiangalia anakuona wewe. Una bibi tena. Anakuona wewe hapo. Sema tena amina. Jambo la mwisho, omba kila walichoiba kupitia ndoto kiwapige majipu. Sema amina. Yaani kile walichoiba kupitia ndoto, ulichoibiwa, Hicho kitu cha kwako kiwapige nini? Kiwapige majipu adui zako. Wapigwe. Sema tena amen. Utanisomea Samueli wa kwanza 5:1. Nisomee upesi, tumalizie hapo. Tumalizie hapo. Nisomee. Nisomee tafadhali.
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 5:1.
Ebenezeri hata Ashdodi.
Ndiyo.
Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni.
Ndiyo.
Na
Sikia, waliiba sanduku la nani? Sanduku la nani? Waliiba sanduku la Mungu wakalipeleka kwa Mungu wao Dagoni, chumba alimo Mungu wao Dagoni. Na ndio maana chochote ambacho wamekuibia, chochote ambacho unacho ni cha nani hicho? Ni cha Mungu. Sema amina. Afya ulionayo ni ya Mungu, kweli sio kweli?
Amen.
Pesa ulizonazo ni za nani? Chochote ulichonacho ni cha Mungu. Kwa Hiyo walipoiba sanduku la Mungu wakaliweka kwenye chumba alimo Mungu wao Dagoni. Sema amina. Ikatokea nini mtu wa Mungu?
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Hao jamaa waliiba sanduku la agano wakalipeleka kwa Mungu wao. Yaani vita Mungu na Mungu. Na mimi natangaza Mungu wako na Mungu wao wakutane kwa jina la Yesu. Nasema Mungu wako na Mungu wao wakutane.
Amen.
Kati ya vitu ambavyo shetani anaogopa sana unapomkutanisha, sawa? Unamkutanisha na shetani, shetani anaogopa sana. Ndio kitu ambacho kilitokea wakati wa Elia. Ijulikane Mungu. Wale jamaa walizoea wakiita Mungu wao anajibu. Anajibuki kama Mungu mwenyewe hayupo. Sema amina.
Amen.
Lakini kama yupo hatokei, anafyata mkia. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Wakajichana na nyembe, wapi kimya. Sema amina.
Amen.
Sasa maandiko nasema sanduku la agano wakaliweka ambako Mungu wao yumo. Asubuhi walipoenda kufungua wakakuta Mungu wao amedondoka chini, amevunjika na taya. Sema tena amen. Na mimi natangaza Mungu wao atadondoka chini katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nasema mizimu yao itadondoka chini. Sema amen.
Amen.
Endelea mtu wa Mungu, malizia.
Mbele ya sanduku la Bwana wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini.
Hey. Aya. Tena. Aya. Oho.
Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu.
Aya.
Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo.
Ishia tu pale. Angalia makuhani wa Dagoni, maanake watumishi wa Dagoni, watumishi wa Mungu aliye hai, watumishi wa Dagoni. Kumbe kuna watumishi wa Dagoni, wakamsimamisha tena, wakakuta shingo limekatwa, mikono tayari imefanyaje? Mikono tayari imevunjika vunjika. Sema tena amen. Ni maombi yangu, chochote walichokiiba cha kwako kiwapige kwa jina la Yesu, kiwavunjevunje vipande vipande. Kama waliiba nguo, natangaza hiyo nguo iwe tanzi kwao. Sema tena amen. Sema tena amina. Waliiba afya, hiyo afya iwe tanzi kwao. Waliiba hatua zao, hizo hatua ziwe tanzi kwao. Waliiba maombi yako, yale maombi yawe tanzi kwao. Maombi yanaweza yaibiwe, unajua. Waliiba nafsi yako, ni kama huyu binti, nafsi yake haipo kabisa. Yaani hayupo, ila leo atarudi kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Nasema leo atarudi kwa jina la Yesu. Atarudi, tusema tena amen. Malizia hapo ulipoishia, tuombe. Anasemaje? Amevunjika vipande vipande. Sasa hilo sanduku la agano likawa balaa kwao, likawa gumzo kwao. Ni maombi yangu ile nguo waliokuibia iwe balaa kwao kwa jina la Yesu.
Amen. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu
Wakasema haitakaa. Aya, mkono wake ni mzito, haitakaa kwetu, mkono wake ni mzito kwetu.
na juu ya Dagoni mungu wetu. Basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwao mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyieje sanduku la Mungu wa Israeli?
Wakaita mashehe.
Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishwe liende Gati. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli.
Walihamisha. Aya. Walihamisha liende wapi? Liende Gati. Ukiendelea kusoma hilo sanduku walirudisha na fedha juu. Sema amen. Sema tena amen. Sema.